Sina raha, nimekosa kumwagilia moyo, uso wangu umekosa nuru, nimekosa furaha kabisa, machozi yananitiririka. O Mungu wangu, hivi sisi tumekosea nini huu mpira? Lakini acha nisiendelee kudondosha machozi, maana nakumbuka wale vijana wa nyekundu na nyeupe wametikisa Afrika kwa miaka ya hivi karibuni. Wamewezaje? Kwani Amunike amewezaje kutupeleka AFCON? Halafu kwa fikra zetu zisizofikirika tukaamua kumbebesha mabegi. Eti kisa hatujamfunga Senegal, hatujamfunga Senegal, hatujamfunga Algeria. Nchi yangu jamani, kweli nakupenda sana. Mimi wala sihami, maana nitakosa kabisa huu uhondo. Mara machozi yanataka kunitoka, ndipo nakumbuka tena ile kauli ya babu ya kichwa cha mwenda wazimu, na kichwa hicho kinatutesa. Au twende tukapige magoti, tuweke matambiko, tuingie makanisani na misikitini, ile kauli ifutike. Lakini wala mbona vizazi na vizazi sisi tumekuwa mkosi tu, yani tumekuwa wazito hata kwenda pale kwa Mkapa, wala hatushtuki. Mbona vizazi na vizazi sisi tumekuwa mkosi tu, yani tumekuwa wazito hata kwenda pale kwa Mkapa, wala hatushtuki kusikia Stars anacheza leo.
Kuna shida mahala.
Nikiwa katika dimbwi la mawazo kwa kipigo cha wale Waganda, mara napigiwa simu na Omari Hassan akinipa taarifa iliyonifanya niendelee kusononeka. Naambiwa Kim Poulsen amefungashiwa virago vyake. Kweli tatizo ni hili? Mbona naogopa na kushtuka?
Bado kuna tatizo mahala.
Tutafute jambo la kufanya kulitatua hili, ifike mahala na watu ogope, ifike mahali tupate mwendelezo. Mbona kama vizuri kwetu ni vya kupita, kwa nini?
Kuna tatizo mahala.
Tusimtupie mtu zigo la lawama. Hapa lazima tukae kwa pamoja na kukubali mageuzi, tuamue upya, maana tumefanya mengi lakini hali ni tete. Wacha niwageukie kidogo wachezaji. Mimi nataka kuambia, hebu kunyweni maji ya bendera, pateni uchungu wa kufungwa, ifike mahala nanyi mbadilike. Hiki ni kizazi chenu, nanyi leteni mapinduzi mapya, msikubali kuchekwa, pambaneni, mtondolee hii aibu. Kule kwa dada zetu simewaona, wao wanakwenda kombe la dunia, sisi hata hiyo CHAN bado shida.
Hapa kuna tatizo mahala.
Tutawafukuza sana akina Poulsen, tutabadilisha sana vikosi, lakini hali haitabadilika, maana tumeshafanya hivyo sana. Tutafute njia ya kulitatua tatizo, tusimame kwa pamoja, tuumize vichwa na kukubali kujifunza, tuone vipi tutaweza kwenda. Nifuteni machozi haya, naombeni chonde chonde yasiendelee tena kunitoka. Debora Munisi nalia, Emmanuel Charles kashindwa kunifuta machozi haya, maana naye analia, Watanzania wanalia, yafuteni machozi yao. Lakini bado sijamaliza. Kwa hiyo ni kweli imeamini Kim ndo tatizo? Mimi bado sijakubali, kuna shida mahala. Nanyi wa Tanzania, wacha niseme nanyi kidogo. Huyo Kim aliwahi kuwa nasi mkasema ende zake, ndo huyo huyo mkamwamini kwenye falsafa za vijana, mkaona patoshi, mkapiga kelele kusema huyu ndo kocha, arudi afanye maajabu kikosini. Lakini wapi, mbona hatujayaona? Amini nakwambia kuna tatizo mahala. Karia na TFF, fanyeni haraka, nyanyukeni, hilo sio tatizo. Haya kina Kaseja, kazi kwenu. Mwenzenu Shadrack Nsajigwa ndo hivyo amekuwa tatizo. Angalieni nanyi msije kugeuka kuwa tatizo, maana nchi hii wala hatuchelewi kuliona tatizo kwenye benchi la ufundi. Mimi nawapa mtihani, tafuteni namna. Kazi kwenu baba zangu. Mna mtihani na watoto wa Kaguta Museveni pale Kampala. Huo ndio mtihani wa kwanza. Huku kwetu tunahitaji matokeo mazuri. Suala la muda kwetu sisi ni mwiko. Mzee wangu Kim, pumzika baba. Endelea kuwanoa vijana bila presha, usinung'unike wala kusononeka. Najua wala hujashtuka, kwako hii sio mara ya kwanza. Unatujua vizuri. Kama mwenzako Amunike aliondoka na tukamsahau kule alipotupeleka baada ya miaka 39, we hayo ni nini ya kuumize? Wacha mimi Debora Munisi na Emmanuel Charles tujipoze machungu kwa maziwa ya Asas.